Abbas Mabewa, the Secretary General for CBE Alumni Association. And niko hapa na kama mawili matatu kabla sijairudisha mic kwa MCs. Tunayo taasisi yetu ya Umoja wa Wahitimu wa Chuo cha Elimu ya Biashara ambayo inaitwa CBE Alumni Association, na mimi bwana mdogo hapa ndio katibu mtendaji wa Umoja wa Wahitimu. Kabla sijaendelea, pia ningependa kuwakaribisha alumni wetu ambao wametokana na kozi ya Metrology and Standardization ambao ni wahitimu wa taasisi yetu ya Chuo cha Elimu ya Biashara kutoka two companies. Moja ni Evans Energy ambayo ni kaka yangu Lema, tawakaribisha hapa mbele waje kusema kitu, pamoja na Managing Director wa Benevo Company. Naomba niwakaribishe waje mbele hapa. So kuhusu hii taasisi yetu ya wahitimu, iko registered na kampuni ya wizara, iko registered Wizara ya Mambo ya Ndani kama association nyingine zote za higher learning institution, lakini pia ikitambulika na management ya chuo chetu cha elimu ya biashara ikifanya activities nyingi, objectives zikiwa nyingi. Lakini hivi karibuni tutakuwa tuna we have shared a calendar of events ambazo tutakuwa nazo mwezi wa 6 na wa 7 tutakuwa na program ya graduates, the people ambao wanaelekea kugraduate this year, second year of diploma and third year of bachelor degree. Lakini pia mwezi kuelekea graduation we'll be having a homecoming event. Pia na January tutakuwa tukishiriki katika miaka 60 ya chuo chetu cha elimu ya biashara. April mwakani tutakuwa na event inaitwa Day of Giving. We'll be sharing this kwenye platform zetu za tunazowasiliana nazo ikiwemo website ya chuo. So naomba nimkaribishe Lema, alumni wetu na ambaye pia alikuwa speaker wa chuo cha elimu ya biashara kwenye serikali ya wanafunzi, nimkaribishe yeye aje kusema aliyotuandalia. Asante.
Naomba makofi kwa Mr. Abbas. Habarini za mchana. Kwa majina naitwa Bryson Lema. Kwa majina naitwa Bryson Lema. Ni wangapi wananifahamu? Jota. Okay, thank you, thank you brother. Ni alumni, nilimaliza bachelor mwaka 2019, lakini pia katika historia ya CBE nimeacha alama kadha wa kadha. Nimeweza kuwa speaker nilipokuwa mwanafunzi pale, lakini pia ni mwanzilishi wa TMSA mwaka 2018 na nilikuwa Secretary General wa kwanza. Makofi kwangu. Okay, bila kupoteza wakati, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimekuwa nikitafuta kwa muda mrefu kuweza kuzungumza na ninyi wanafunzi wa metrology, wana metrology wenzangu, kwa ajili ya kupashana habari, kwa ajili ya kuelimishana kwa vile ambavyo sisi ambao tumewatangulia tumeshatoka na tuko kwenye industry, na kuweza pia kuwasilisha kwenu ni yapi ambayo yanaendelea. Wakati sisi tunasoma tulikuwa na challenge kubwa kuliko mlionayo ninyi sasa hivi. Wakati sisi tunasoma, metrology ilikuwa haijulikani zaidi ya ambavyo nyinyi mpo sasa hivi. Na ndio maana tukaanzisha taasisi kama TMSA, na leo hii hapa imekuwa ni pillar katika kuwa connect nyinyi na industry. Lakini bado hiyo changamoto ni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi it's an honor and it's a privilege kuweza kushiriki nanyi hapa leo nikizungumza kama industry expert. Changamoto kubwa ambayo wanafunzi tumekuwa tukipitia tunapokuwa darasani, tunakuwa na limited perspective, kwamba unawaza nikimaliza kusoma nitakuwa nani? Nitaenda kufanya kazi WMA au TBS au bandari au viwandani. Na wakati mwingine ukijiangalia unaanza kuona Itawezekana kweli? Lakini mimi nataka kuambia kwamba kuna zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya kufanya kazi WMA, kuna zaidi ya kufanya kazi TBS, kuna zaidi ya normal sectors ambazo ni cultural kwa wanafunzi wa TMSA, kwa wanafunzi wa metrology. Currently mimi nafanya kazi kwenye sekta ya gesi. Mostly famous sasa hivi ni issue ya magari ya gesi. So nilipomaliza my bachelor nilifanya kazi WMA, yes. And then nika venture nikaenda kufanya masters ya oil and gas. So nikawa nimeingia ku specialize kwenye mambo ya gesi. So kuna fursa ambazo zipo kwenye hii industry and mimi naona it's a privilege kwangu kushare nanyi and maybe one or two anaweza akapata kitu. Sekta ya gesi ina professional mbili ambazo both of them watu mliosoma metrology mnaweza mkaventure into them. Sio mpaka msome masters kama mimi. Makofi kwangu kwa kusoma masters. Sio mpaka usome masters kama mimi. Don't be scared. Okay? Yes. Currently nafanya kazi na two people ambao ni one is also an alumni, mwingine mnasoma naye bado. Naomba nimtambulishe Martin, please raise your hand. Lakini pia nafanya kazi part time na Sarah, please. Yes. It's a privilege kwangu kufanya kazi na part of watu ambao tunatoka kwenye sekta moja. Kwa hiyo that's just a gesture kwenu nyinyi kujua kwamba you can also do it. So kuna profession mbili kwenye industry ya natural gas, especially kwenye magari lakini pia at large. Kwanza, unaweza ukawa mkaguzi, CNG inspector, lakini pia unaweza ukajifunza CNG retrofitting ama ufundi wa kufunga mfumo wa gasi kwenye magari kwa ajili ya cooking, viwandani, kwenye mahoteli and so forth. Hizi sekta zote mbili zinajitegemea kwa maana ya kwamba unaweza ukawa mkaguzi peke yake, unaweza ukawa expert wa retrofitting au installation, ama unaweza ukawa na expertise kwenye both na ukafanya hata kazi za consultancy. So currently I'm managing a company ambayo inaitwa Avance Energy, a company ambayo I founded last year, and actually we have been doing well in the market. Clap your hands, please. So tunadili katika hizo sectors mbili, tuna expertise, and currently as a company we are investing on Martin and Sarah kwa ajili pia ya wao kwa build capacity yao waje kuwa inspectors na expertise kwenye CNG retrofitting. Kwa hii ni fursa kwenu ambayo ninaamini kwamba itaongeza upeo kwenu kuweza kujua kwamba maeneo ya ziada ambayo mnaweza mka extend your reach kwenye kukuza career yenu. It is something to be open about kwamba chances za kuajiriwa zimeendelea kuwa chache kadri teknolojia inavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo it is clever to invest on opportunities that you can employ yourself. Unasemaje, Jota? Yes, it is clever to invest on yourself kwenye opportunities ambazo zinaweza zikakupa fursa ya kujiajiri mwenyewe. I've mentioned ukaguzi wa mifumo ya gesi, lakini pia utaalamu wa CNG retrofitting. It is not only two. You can explore your mind furthermore zaidi ya hizo kwa kuangalia trend za teknolojia ambazo zinahusiana na mambo ya gesi. Something which I would share with you ni kwamba umesoma, let's say umesoma diploma, ukamaliza ukasoma bachelor, umesoma vitu vingi sana. Take your time kuangalia katika vitu ambavyo unavisoma and ni kipi ambacho unaweza ukabadilisha kuwa bidhaa katika expert ulionao. And if you'll be interested, Kwa expertise ambayo sisi tunayo as a company, we have means ambazo tunawasaidia students kama ninyi kwa ajili ya mentorship, lakini pia na training programs kuweza kuacquire these skills and knowledge. Tumefanya hivyo kwa programs nyingi and it's a privilege tunapokuwa tunazitangaza kwa wanafunzi, kwa sababu hizi ndo fursa ambazo sisi pia tulivyokuwa wanafunzi tulizisikia kwa wengine tukazifanyia kazi, na leo hii hapa tumejiajiri wenyewe, lakini pia tumewaajiri watu wengine. So tunatoa programs za training, lakini pia kama utataka ku know more about those professions, lakini pia tunatoa services za kufunga gesi magari kama unataka, you have a vehicle, lakini pia tunatoa consultancy za CNG workshop kama unataka kuanzisha workshop ya kufunga ama unataka kuanzisha kituo cha gesi. Pia tunafanya consultancy, feasibility study and so forth. Let me speak a little bit kwenye profession ya inspection. A general question ambayo mtu unaweza ukajiuliza. Tunaposema kwamba mtu anakuwa mkaguzi, it's not a mere thing, ni kwamba the process you'll go through, mwisho wa siku utakuwa recognized na taasisi kama TBS ambayo ndo zinasimamia standards. So utago through training, utago through other processes ambazo mwisho wa siku zitakuwezesha uwe certified by TBS na utaweza kuoperate by either as an employed in companies but also as a sole proprietor wa kuweza kujiajiri mwenyewe. The same way utakapokuwa umeventure kwenye CNG retrofitting. So I invite you all and I challenge you all to look behind the mirror. Thank you.
Thank you guys. So I'd like to take this time to welcome the Managing Director of Benevo. Welcome.
Habari za mchana. Mmechoka sana? Inaonekana sura zenu zimechoka vibaya mno. Mmekuwa hapa kuanzia asubuhi, mainjinia. Mmechoka? Tuko vizuri eh? Kwa majina yangu mimi naitwa Diana Hare. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Benevo Consult. Na leo ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kwa sababu vijana ni moja kati ya watu ambao sisi tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini ukiachia mbali hilo, nina furaha sana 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 kwa sababu Benevo Consult tumeweza kuajiri mtu wa kutoka CBE specific kwenye course ya metrology, Blandina. And she is here today, niko naye hapa. Na anafanya kazi nzuri, hatujakuwa naye muda mrefu sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana mawazo very open minded na ana learn kwa haraka, na yeye ndiye aliyetuwezesha sisi kama Benevo kusimama hapa leo mbele yenu. Mimi nitazungumza mambo mawili matatu ambayo yanaweza yakawa yana manufaa kwenu ninyi nyote kama watu ambao mnafanya kozi ya metrology pamoja na standardization. Najua kwenye kozi zetu tunasoma kitu kinaitwa quality, si ndio eh? Tunasoma quality. Lakini sijajua mnaifahamu quality kwa umbali mkubwa kiasi gani. Na tumesikia kuhusu TBS, si ndio? Na TBS ni wadau wenu wakubwa ambao mnafanya nao kazi kwa karibu nyinyi kama watu wa CBE specific kwenye kozi ya metrology na standardization, si ndio? Lakini mimi leo niko hapa kuambia kuhusu standards za ubora wa kimataifa zinaitwa ISO. Wangapi tumesikia kuhusu ISO, si ndio eh? Mnaifahamuje? Mmoja anaweza kaniambia kwa haraka haraka anaifahamuje ISO? Mrembo mwenye miwani hapo ulinyosha mikono, usiname bwana. Mmoja tu kwa haraka haraka aniambie anafahamuje kuhusu ISO. Kwa haraka tu, kwa kifupi.
Hamna, mmenyosha mikono mingi. Wangapi tunajua ISO? Ghafla wote hatujui. Kuna mkono pale nyuma, kama unaweza ukaongea kwa sauti.
ISO is International Standards Organization. It is an organization which create, implement and organize standards internationally.
Wonderful. Naomba tumpigie makofi. Ameielezea vizuri. ISO ni International Standards for Organization. Ni viwango vya ubora wa kimataifa. Ni kama vile ambavyo tunaiona TBS, vivyo hivyo ilivyo ISO. Na TBS ni wadau wa ISO. Sasa ISO ina certifications zake ambazo hizi certifications zinakuwa globally recognized. Nimesemaje? Globally recognized. Once you are certified, ukiwa certified na standards za ISO means wewe unatambulika duniani kote. Zimegawanyika katika maeneo mawili. You can get certified na ISO at individual level ama at organization level. Wangapi wamewahi kuona namba zimeandikwa ISO labda 9001 vinukta viwili 2015? Wangapi tumeviona hivyo vinamba? Ukigoogle hapo ukiangalia TCRA kwenye logo yao pale kwa chini wanayo, ukigoogle TRA wanayo, na makampuni mengi, Bakhresa anayo, na viwanda vingi ambavyo vinakuja vimekuwa vikiendelea kufanya certification. Sasa hizi certification ziko nyingi, ziko zaidi ya 3000 kulingana na sekta maalum. Lakini mimi leo nitaongelea standard ya quality management systems kwa sababu ninyi ndio wadau wa quality. Sawa eh? Ndio maana TBS wanakuja hapo ndani yenu. Ndio maana TBS kila mara mnaweza mkaenda kufanya kazi, mkafanya kazi TBS, mkaenda kufanya field TBS, mkaenda kufanya WMA. Hiyo yote ni quality. Kumeasure quality. Quality ni kitu ambacho nyinyi kwenu hakikwepeki. Na kwenye ISO, the Quality Management System Standard ambayo inatambulika kwa namba ya 9001 2015, hiyo ndo standard mama, inajenga standard zingine zote. So once you comply kwenye standard ya quality management system, ina maana wewe una uwezo wa kufanya kazi mahali popote na ukaaminiwa kwenye kitengo cha quality assurance, kitengo chochote kinachohusiana na quality, kitengo chochote kinachohusiana na project management, wewe unakuwa una comply kwa sababu wanakuamini kwamba huyu mtu kama amekuwa certified na ISO kwa standard ya quality management system means atasimamia ubora wetu. Sio tu kiwandani, wewe utakata across every sector. Utaenda kiwandani, utaenda kwenye mataasisi ya kawaida kama ya kwetu, tuna follow the standards za ubora wa kimataifa. Na hiyo the quality management system, kwa sababu ni standard mama, inakupa uwanja mkubwa wa wewe kuweza kustawi na kufanya ukubwa zaidi. Mkurugenzi hapa ametoka kuzungumza kuhusiana na mambo ya kujiajiri na kuajiriwa na soko la ajira jinsi lilivyo huko nje na mambo mengi yanayofanana na hayo. Ulimwengu wa kuajiriwa it's very challenging kwa hii fourth industrial revolution, na hakuna namna utaacha kujitofautisha. Wewe unajitofautishaje na mtu aliyemaliza bachelor ya kawaida? Ujuzi wa ziada ndio huo unaomfanya mtu kwenye soko la ajira aweze kuajirika ama asiajirike. Mnakubaliana na mimi? Ujuzi wa ziada. Kwa ujuzi kama hizi, sisi kama Benevo tukiwa tumepartner na taasisi inayotoa certification za ISO iliyoko nchini Canada, tumekuja na programs mbalimbali. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi certifications zina level. Unaweza ukafanya kama ukasoma kama practitioner, ama ukasoma foundation level, ukasoma kama lead implementer, ama ukafanya kama lead auditor. Lakini kwa sababu ninyi mnaanza, ni si mbaya ukafanya kama practitioner. Inaongeza CV yako kwenye kile cheti chako, ukiacha cha CBE, cha form 6, sijui cha form 4, cha diploma, ukiadd pale kwamba mimi I am a practitioner kwenye ISO standards za quality management systems, means unaongeza kuaminika, lakini una uwezo wa kufanya kazi na taasisi yoyote ya kimataifa. Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Be? Una swali?
Kuna mtu ana swali? Tuko pamoja? Naeleweka vizuri sana? Au mna maswali mengi ambayo mnaona madam mbona unatuzingua sisi, hayo mambo hatuyataki? So leo nimefurahi kuwepo hapa kwa sababu gani? Sisi tunatamani vijana wengi wa vyuo waweze kuipata hii elimu mapema ya kuhusu standards na certifications ili waweze ku add value kwenye career zao. Wanapokuwa na kutoka nje kwenye soko la ajira, wawe wanafahamu vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye soko la ajira. Nyinyi watu mnaosoma metrology na standardization, sorry. Okay. Metrology na standardization, nilikuwa naongea na Saa Mwinyi nikaambia kwamba mna uwanja mkubwa wa kufanya kazi sehemu nyingi, achilia mbali viwanda vinavyofanya production, achilia mbali TBS, achilia mbali WMA, kwa sababu nyinyi ni watu mnaangalia ubora, nyinyi ni watu mnaangalia standards. Mmenielewa? Standards haisi TBS peke yake. Standard iko mpaka kwenye mazingira. Leo hii yuko kwenye energy sector, ina maana anaangalia standard kwenye mambo ya energy, si ndio? Sio tu kwenye kuangalia mizani na vyakula na madawa yanavyotengenezwa, sio? Mnanielewa? Kwenye mambo ya energy, hiyo oil and gas, kuna issue za environment, kusimamia standard za ubora wa environment. Kwa nyinyi ni watu ambao mna uwanja mpana wa kufanya kazi maeneo pengi, isipokuwa tu ume add value kiasi gani kwenye kile ambacho umekisoma. Tumeelewana eh? Tarehe 30 mwezi huu wa 5 tutakuwa na awareness session. Tutakuwa na lead auditor, ni lead implementer wa mambo ya quality management system za ISO. Natamani kama utapata muda, na tutafanyia hapa hapa, isipokuwa sio ukumbi, tutafanyikia hapo juu American Corner. Si tunapajua? Ni hapa hapa, ila hapo juu kuna ukumbi wa American Corner. Kwa hapo ndo tutakapofanyia hiyo session yetu. Itakuwa ni masaa 3 tu, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. At least unaweza ukaja, ukawa na maswali mengi, ukataka kujifunza, ukataka kujua, ukataka kufanya nini, just come. We would love to have you. Tutafurahi kuwa pamoja na nyinyi. Ingawa sisi watu wanaendelea kuregister, wanaendelea kupungua. Blandina, maybe you will share the link later. Wengine kama watapenda kuja waje waweze kupata hii elimu. Kwa hiyo kwenye hizo levels of standards tumeandaa ile practitioner, tutakuwa na darasa kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. If you guys mtakuwa na interest kwamba mimi nataka kufanya a practitioner level, niwe tu najua kuhusu mambo ya ISO, nipate hiyo certificate yangu inayosema I am a practitioner wa ISO ya Quality Management System, you are invited kwenye hayo madarasa kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Tuko pamoja? Amezungumza mambo ya auditing, si ndio? Amezungumza mambo ya auditing. Sasa wewe una audit nini? Una audit nini? Why are you auditing? Una audit nini? Au nyinyi auditing hamfanyi? Mnafanya, si ndio? Hamfanyi auditing? Mnafanya. Una audit nini? Eh? Unakuwaga una audit nini? Be? Eh? Yaani hamna hata anayenong'ona mmoja. Mmechoka? Unakuwa una audit nini? Wewe kama engineer wa metrology and standardization, unakuwa una audit nini? Be? Jamani, mbona mimi sisikii? Kaka ndo unakuja kunijibu? Eh. Nikajua anakuja kutujibu hapa una audit nini? Ama mkurugenzi atusaidie kwa sababu ni alumni wenu. Atusaidie kujibu? Eti unapokuwa una audit, una audit nini mkuu?
Kwa muktadha ambao mkurugenzi anaueleza, unaweza ukafanya quality auditing.
Quality. Kwa sababu nyinyi ni watu wa standard, so you audit quality. Kwa sababu mwisho wa siku hizi kazi na vyote vinavyofanyika huwa wanaangalia ubora. Ndio maana mpo Tanzania Bureau of Standards. Wanachoki audit ni nini?
Ni ubora. Wanakuambia hii bidhaa isiende sokoni, huu mzani haufai kuwepo sokoni, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hujakidhi viwango vya ubora wa mzani ambao sisi tunautegemea. Sisi tumeelewana eh? Kwa auditing unafanya kama unafanya auditing ya ubora. Na nyinyi ndio watu wa ubora na standard. Standard ndio ubora, kwamba hii ni standard set, haitakiwi kupungua hapa, haitakiwi kuongezeka hapa. Ikiongezeka ina maana haija comply, ikipungua haija comply. Ila ikikutana na standards zetu means ime comply, ina uwezo wa kutumika, si ndio? Au inafaa kwa matumizi. Sasa imagine wewe ni practitioner wa quality management system. Leo kiwanda cha Bakhresa kinatafuta watu wa kwenye kitengo chao cha quality. Hata kama sio tu quality, labda wanatafuta mtu wao wa kufanya kazi kwenye production. Means wewe ukipeleka cheti chako you'll be more considered kuliko yule mwingine ambaye hana value nyingine. Si mnanipata? Unakuwa more considered kwa sababu wewe tayari you are practicing issue za quality. Na yeye Bakhresa kwake quality ni kitu cha kwanza anachokiangalia. Leo nawapa assignment. Nenda kaangalie maji ya Uhai, sorry to say this, na maji ya Kilimanjaro. Ni product mbili tofauti. Lakini zikiwekwa kwenye kupimwa kwenye viwango vya ubora wa kimataifa, Bakhresa anaonekana yeye ana uwezo wa kuuza mpaka Marekani na nchi zingine na zingine na zingine duniani kwa uhuru. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni certified wa health and safety, ISO. Umenielewa? Kwa hiyo mnaanza kuona kwamba hizi standards za ISO it's unquestionable, hasa kwenye ulimwengu tunaoendelea. Kumbukeni Tanzania tuna mama yetu amekuwa akiendelea kufungua milango mingi ya watu kuja kuwekeza. Ina maana viwanda vingi vitafunguliwa, makampuni mengi yatafunguliwa, mataasisi mengi yatafunguliwa. Huenda ajira nyingine zikaendelea kupatikana. Sasa wewe umejiposition vipi? Kwa sababu kumbuka sio wote tutakuwa wakurugenzi. Mkurugenzi utakubaliana na mimi kuwa mkurugenzi sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo, ni mchakato mrefu kweli kweli. Na sio wote tuna moyo wa kuwa mkurugenzi. Unafanya biashara siku ya kwanza ya pili unapigwa milioni 100. Si unalala ndani uondoke. Kwa hiyo ukurugenzi nao ni mzuri kuuongea kwamba namtambulisha mkurugenzi fulani fulani fulani, lakini una changamoto zake. Na tukubali kwamba sio wote tutakuwa wakurugenzi. Wengine tutakuwa wakurugenzi, wengine mtafanya kazi. Lakini yote hii ni kujaribu kuelezana kwamba hata wewe unayekuja kwenye huu ulimwengu wa ajira unapaswa uwe umejiandaa kwa namna gani. Sawa sawa eh? Kwa imagine you are a practitioner. Na siku hizi mambo yanaenda kasi. Nyinyi TBS na I mean CBE mmeanzisha this hii course ya metrology and standardization. Mwalimu utakubaliana na mimi kwamba mna wadau wengi wa viwanda wa nini, ni wadau wengi. Na wakati mwingine viwanda vikubwa kama hivi vinavyofika sehemu ya kutafuta watu specific, huwa wanaenda moja kwa moja kwenye vyuo hivyo vinavyotoa the specific course. Mfano, leo TRA ikitangaza ajira itaangalia sana mtu wa kwanza aliyesoma kwenye chuo chao. Siji, mnanielewa? Kwa nini? Kwa sababu TRA ni mdau wa hicho chuo cha kodi. Kwa wanaamini yule wa kodi atafanya kazi vizuri zaidi tofauti na yule aliyesoma kodi chuo kingine. Ni sawa na vile leo CBE wakaingia mikataba na viwanda na mashirika mbalimbali kwamba sisi tuna watu wanasimamia standards na nini na kila kitu. Kwa ninyi ndio mtakuwa wanufaika wa kwanza wa kwenye hiyo ajira, lakini wewe umejiandaaje? Sawa eh? Kwa karibuni sana tarehe 30, najua muda umeenda. Karibuni sana tarehe 30. Blandina najua mnamfahamu, anaweza akashare link mkaregister kwa ajili ya hiyo session. Ukija hiyo siku ndio uje na maswali yako yote, uliza vyovyote unavyotaka wewe kuuliza. Sawa eh? Lakini la mwisho, mnaanza lini field? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Okay, mwalimu, mimi nitaomba unipe mkaka mmoja na mdada mmoja kwa ajili ya field. Mungu awabariki. Oyo.
Appreciate. Hello? Okay, kabla tujamalizia kwa Q&A, questions and answers, naomba nimkaribishe Blandina, CBE alumni from Metrology and Standardization aje kwa salimu kidogo, then tuendelee na ratiba nyingine. Makofi jamani.
Habari zenu wadogo zangu, msalimieni.
Kwa majina naitwa Blandina Jackson Ambwene. I'm a recent graduate, nimegraduate mwaka jana, bachelor degree in metrology and standardization. I am very happy to be with you here. Nimefurahi kuwaona na tumekuja kushare na nyie mambo mazuri kama mlivyomsikia Madam Diana. Hoping to be with you Benevo, na tutafurahi pia kuwepo na nyie tarehe 30 katika webinar session yetu ambayo tutawapa awareness zaidi kuhusu training zetu za quality management system. Kwa tutafurahi kuwa na nyie, na pia tuna training yetu mwezi wa 7. For more information, nimempa Nelson namba yangu awape, na pia nilimpa Nelson link ashare na nyie kwenye magrupu yenu, lakini yoyote mwenye maswali I'll be here. Nitakuwepo na nyie, atakayetaka kuniuliza swali lolote, anataka kujua zaidi kuhusu Benevo, kuhusu quality, anything. Mmenielewa eh? So nitakuwepo hapa, mwenye swali ataniuliza. Lakini pia nawakaribisha sana mfanye training za quality management system, kwa sababu wengi wetu hapa tuna mindset ya kuajiriwa WMA, si ndio? Kila mtu akimaliza anawaza WMA. It's not a bad thing, it's a good thing. Lakini watu wote hapa tunamaliza, tunakuwa na wengine diploma, wengine na degree in metrology and standardization. Tuko wengi. Inabidi ujibrand. Yaani uwe na kitu ambacho kitakupa value. Sawa, umesoma quality. Imagine unaenda kuomba kazi labda kiwandani. Unaambia nimesoma quality assurance, quality control, ndio tunavyojitambulisha eh? Ili upate kazi kiwandani. Lakini imagine umebeba certification yako kwamba nimesoma ndio metrology na standardization, either nina degree au nina diploma. Lakini pia nimekuwa certified, niko ISO certified kwenye mambo ya quality management system. Haikupi wewe value ya yule mtu kukuchukua? Inakupa. So nawakaribisha sana, karibuni sana Benevo, karibuni pia muongee na mimi. Nimefurahi kuwaona.
Okay, kabla sijarudisha mic kwa MC na kuendelea na ratiba nyingine, hao wageni wetu, alumni wetu na company zao watakuwepo around hapo. You can network with them, changing mobile numbers, emails and all those stuffs. Lakini pia nitoe shukurani kwa idara ya Metrology and Standardization, Mr. Vitaris, Mr. Kitalile na walimu wote wa idara ya Metrology kwa kutupa nafasi sisi wahitimu wa chuo cha elimu ya biashara, especially wa kozi ya Metrology and Standardization. Nitoe shukrani za dhati kwa hilo. Jamani, mbona makofi hampigi? Pia nimepata taarifa kwamba jana kulikuwa kuna uchaguzi wa TMSA, ile association ya wanafunzi wa Metrology and Standardization. Kwa hiyo pia wakiwa hawa alumni wanarudi huko, wao tunawakaribisha waweze kuja juu huku, wale viongozi waliopita na wa sasa. Kisha mic hii nitamkabidhi MC mwingine aweze kuendeleza na utaratibu. Thank you guys for your time. Really appreciate. Tunawakaribisha sana kwenye ofisi yetu ya wahitimu wa chuo cha elimu ya biashara, lakini tunawakaribisha pia muweze ku network with us kwenye all events za alumni. Tunawakaribisha pia kwenye umoja wetu wa wahitimu, hata ikiwa bado hamjahitimu, muweze kuwa engaged kwenye all activities ili muweze kupata opportunities nyingi. Right now we have developers wanaifanyia kazi mobile app ya alumni. Haya. Kabla hawajashuka alumni wetu wa representative from those companies walikuwa wanaomba to have a picture, a photo with wanafunzi wenye sare, wenye hizo t-shirt za Metrology. Samahani. Chap chap jamani kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye ofisi yetu ya alumni, na mki graduate